Mama Margaret, umemsamehe?
Sijaingilia vizuri. Sasa nini ndio network hakuna, wacha nitembee ni kwenye vizuri.
Oh, lakini mimi nakusikia. Kwa hivyo umemsamehe mama?
Sijasikia vizuri. Sijaelewa hiyo ripoti yake vizuri tu, arudie tu tena arudie.
Aa, anasema hivi Mama Margaret, eh?
Sema mimi nakupata vizuri.
Anasema kijana wako ndio alikuwa amemuongelesha vibaya kuhusu mtoto mgonjwa na ndiyo maana alikuwa amekasirika. Kwa hivyo wewe pia asubuhi ukatoka kama umekasirika. Kwa hivyo angependa kukuomba msamaha. Kwa hivyo umekubali msamaha?
Endelea tu malizia wewe, tunapatana na wewe vizuri, lakini hiyo sauti yake haisikiki vizuri.
Mimi ndio naongea na wewe sasa. Umemkubali msamaha?
Ndio mimi nakupata, lakini
Mm.
nilizidisha tu hata mpaka leo. Hata siku ingine alipiga simu nikakata.
Mm.
Tena yenye alinifanyia kunifurahisha.
Alifanya nini?
Tulikuwa tu na yeye, hata mwenyewe anajua. Tulikuwa tu na yeye, nikaishi na yeye tu kama siku 3.
Mm. Mhm.
Tukarudi, tukaenda tu palapo kwake, tulikuwa tunaishi tu kwa hosi.
Mm. Mhm.
Tukaenda kwake, tukaamkia asubuhi, nikaamka asubuhi. Sasa mimi shosho huwa niamke, naamka mapema. Kuamka mapema naenda choo.
Mm.
Alafu pia kijana wangu akaamuka, akanipata kama nimesimama tu kando karibu na geti.
Mhm. Mm.
Tukaanza tu hadithi hadithi, huyo wake bwana wake huyo ndio katika nyumba kando. Tukaanza tu hadithi hadithi, alafu kutoka tu huko kusema mama habari ya asubuhi, hapana.
Mm.
Nikamuuliza sasa kusema tu habari hapana.
Mm.
Nikaona kama machozi yake inataka toka. Pia mimi nikanyamaza tu.
Mm.
Yenye alinifanyia
Kwa hivyo Mama Margaret
alionyesha madhara kubwa kabisa. Sijui anafikiria nini. Muulize kwanza alikuwa anafikiria nini.
Mm.
Angeniambia tu sababu yeye iko tu open na mimi.
Wangekwambia ni kwa nini anatoa machozi na pia kuto.
Angeniambia sababu nilikuwa nasimama na mtoto wangu, ningeanza tu kugombana na huyo kijana wangu saa hiyo.
Mm.
Sababu huyu aishi hapo, tulikuwa hosi.
Okay. Kwa vile ameomba msamaha Mama Margaret, si umsamehe tu jamani, kwa sababu tayari amekueleza ilikuwa tu ni uchungu ya kile ambacho kijana wako alimwambia, lakini ameomba msamaha. Umemsamehe?
Asante, asante, lakini.